Angalia mambo ambayo yakikutana kwa mtu wajada halawatul iman. Nini maana halawatul iman? Halawatul iman ni ile ladhatul iman. Huwezi kumwamini Allah, yani kitendo cha kumwamini Allah ni farah. Ndio maana Allah kama vipi, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalik falyafrahu. Maarifatu rabb fadli ya akhi ni neema. Kitendo cha kumfahamu Allah ni nini? Ni neema. Natamani wape darsa moja kwenye suratu Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na wachambulia logical, na wachambulia iqra bismi rabbika alladhi khalaq science, na wachambulia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa physical. Umenifahamu? Angalia, angalia ya akhi, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, Allah ana majina mazuri, muiteni kwa majina yake. Hapa tunachambua nini maana ya halawatul iman, ule utamu, ile ladha ya iman. Tukasema alhalawa alladha hiya farah, ni furaha ambayo mtu bidi awe nayo. Ndio maana Allah anasema qul, waambie Muhammad, bifadlillahi wa birahmatihi, huruma ambayo Allah kauonea umma na ile fadla, alfadla alquran, na ile fadla Allah aliyowapa Quran na kuwapa mtume, waambie Waislamu wa furaha. Fabital alfarhu ضد الخوف, alfarhu ضد الحزن. Kinyume cha furaha ni kuhuzunika, manake la tahzanu, abshiru, msiwe na huzuni. Angalia, angalia ya akhi, aya ya kwanza Mtume Muhammad kuteremshiwa ni aya gani? So iqra, malizia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Nini maana iqra bismi? Angalia bismi, nini maana ismu rabbik? Angalia fawaid adhim ya akhi, kabiru Allah, semeni Allahu akbar, semeni Allahu akbar. Angalia iqra bismi rabbik, misikitini wanaongopeana, wanadanganyana. Soma kwa jina la Mola wako, ishapita hiyo. Soma kwa jina la Mola wako, hapa soma kwa jina la Mola wako ndio kweli alichokitaka Allah kwenye iqra bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako, ndio kweli alikitaka iko. Angalieni maana iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sura hii inaishia kalla la tuta'ahu wasjud waqtarib, msujudie Allah, mkurubie Allah. Iqtarib ay kun muqarriban min Allah, kun qariban min Allah, kuwa karibu na Allah. Angalia ya akhi, sura hii ukiisoma na ukaelewa maana, haram kuingia motoni hata kama una anana ya madhambi, Allah anakusamehe. Ndio sura ya kwanza Allah kumteremshia Muhammad, aya ya kwanza kumteremshia Muhammad, anamwambia iqra bismi rabbika, soma kwa jina la. Tafsiri yao misikitini ya uongo hatuitaki, tunaiacha. Soma kwa jina la Mola wako, uongo ya akhi, sikiliza, angalia, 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 walillahi, angalia, walillahi alasmaul husna, Allah ana majina mazuri, fad'uuhu biha, muiteni kwa majina yake, kwa majina hayo. Hiyo aya ya kwanza. Afuchukua iqra bismi rabbik alism, chukua waallama adama alasma, waallama adama alasma, Allah akamfundisha Adam nini? Majina. Wameongopeana tena msikitini, wakasema majina ya vitu, kwamba eti malaika walikuwa wajui mti hawajui damu. Adam akafundishwa kwamba huu mti na hii damu. Kama kweli ni hivyo, malaika walijua vipi damu? Wakasema atajalu fiha man yufsid wa yasfiku dima, vipi? Kaifa arafu dam, malaika wamejua vipi damu? Malaika wamejua vipi safku dima, wamejua vipi kumwaga damu? Mpaka eti Adam kafundishwa majina ya vitu, malaika kwa wajui, Adam akafundishwa akajua. Menifahamu? Faqala ambiuni biasmai haula, Allah akamwambia malaika, hebu niambieni majina ya vitu, majina ya hivi vitu. Malaika wakashindwa, wakasema hii bakuli, kikombe, Adam wakaweza. Sikiliza wewe, sikilizeni ya akhi. Chukua aya ya kwanza, iqra bismi rabbik.
Chukua aya ya pili, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Chukua aya ya tatu, waallama adama alasma, akamfundisha Adam majina. Chukua hadithi ya Mtume Muhammad, inna lillahi 99 isman, Allah ana majina 99, si ndio? Man ahsaha dakhala aljanna, atakaye control kudhibiti yale majina ya Allah akayajua, anaingia peponi. Sharti la kuingia peponi kujua majina nani?
Allah.
Angalia ya akhi, sharti la kuingia peponi ni kujua majina ya nani?
Allah subhanahu.
Majina ya Allah. Adam alivyokuwa peponi alifundishwa majina ya nani?
Ya Allah.
Ya Allah au ya vitu?
Ya Allah.
Na yani, jibuni kabla mimi sijawajibu. Adam alivyokuwa peponi, alivyofundishwa yale majina, yalikuwa majina ya vitu, majina ya Allah?
Ya Allah.
Ya akhi, kitu cha kwanza Adam alivyopulizwa roho ikawaje? Faatas, Mtume Muhammad akapiga chafya, malaika akamwambia qul alhamdulillah, sema alhamdulillah. Akasema alhamdulillah. Malaika akasema vipi? Yarhamukallah. Kitu cha pili peponi, Allah waallama Adam alasma, akamfundisha majina mnifahamu, kulliha, kwa dhamiri ya kike ya vitu ambavyo vina akili, ghairu muaqila, ndio. Katika nyingine waalla faqala ambiuni biasmai haulai, kwa ishara ya vitu vyenye nini, vyenye akili. Kama kwenye Qur'an innaha tadhkira, muda mwingine innahu tadhkira, dhamiri ya kike, dhamiri ya kiume. Menifahamu? Angalia, ambiuni biasmai haula, ishara ya uqala. Waallama adama alasmaa kulliha, dhamiri ya ha ishara lighairi uqala. Kama kwenye Qur'ani innaha tadhkira, innahu tadhkira. Sema nifahamu ya akhi, Adam kweli kafundishwa majina ya vitu, bakuli, nyanya, kitunguu. Hapo ukitaka kwenda kupika utachukua mwiko utapika hivi hivi. Nani kawafundisha mitume? Nani kawafundisha mitume?
Jibril.
Jibril alayhi salam. Jibril alikuwa hajui majina ya vitu, kajua Adam. Ya akhi, angalia Allah, Mtume Muhammad Allah ana majina 90 na ngapi? 99. Atakayehifadhi ataingia wapi? Peponi. Maana yake mpaka malaika majina ya Allah hawajui wote. Adam akafundishwa na Allah majina yote ya Allah. Yale majuzuu ya Wahindi Mushaf wanapoandika majina ya Allah ya 99 yale sio ya akhi. Kuna mengine mule sio majina ya Allah. Kuna mwingine mule hata babu yake mtu hawezi kumuita. Kuna majina al-Muntaqi. Allah hawezi kuitwa Muntaqi. Muntaqi unajua maana yake? Mwenye kutesa. Allah anatesa watu au yahdi?
Yahdi.
Kwa sababu wallahu dhu intiqam. Wamekuta aya imesema wallahu dhu intiqam. Pia hiyo hivyo kuna aya la yu'adhibu adhabahu ahad. Je, inafaa Allah kumwita almu'adhib?
Haifai.
Mwenye kuadhibu. So kila mnachoona kwenye Qur'an ni jina la Allah. Majina ya Allah, Mtume Muhammad hajawahi kututajia majina yote ya Allah 99, ndo haya. Akatwambia ndo haya. Amesema atakayehifadhi ataingia peponi. Sharti la kuingia peponi ni asmaullah, ni majina ya Allah. Fad'uuhu biha ay ubuduhu bihadhihi alasma, aqimi salata lidhikri. Musa, simamisha sala faini kwa kunitaja mimi. Allah anamtaja vipi? Kwa kusema Allahu akbar, Allahu rahmanur rahim, almalik aljabbar almutakabbir, mpaka mwisho, ndio? Angalia, iqra bismi rabbik. Muhammad, soma ismu. Angalia, ismu ni jina Kiswahili. Katika lugha ya kisayansi, ma maana al-ism, jina maana yake nini? Fulana anaitwa Yusuf. Yusuf kama ungezaliwa bila kupewa jina tungekuita vipi? Tungekuita we njoo, si ndio? Lakini Allah haitu wewe. Umenifahamu? Allah ana majina yake. Al-ismu ma yu'rafu bihi dhatu shay. Majina, maana majina ni chochote ambacho utafahamu, utamfahamu huyo mtu kupitia nini? Kupitia jina lake. Angalia, angalia, iqra bismi rabbik, soma kwa jina la Allah Kiswahili, au soma ili umfahamu Allah.
Soma ili umfahamu Allah.
Nini maana ya jina? Jina maana yake ili ni kufahamu kwamba wewe ni nani? Yusuf. Sema nifahamu. Kiswahili iqra bismi rabbik, soma kwa jina la Allah au soma ili umwele umfahamu Allah. Maana unaelewa nini? Soma upate kumjua Allah na sio soma kwa jina la Mola wako. Tafsiri ninayowapa pengine Allah amewachagua. Mmenifahamu? Pengine mngeingia kwenye makaburini msingeelewa.
Kwa hiyo kama ukiambiwa bwana, bwana jambazi, ushajua yule jambazi sifa zake.
Umefahamu? Ya akhi, ndiyo maana ya aya iqra bismi rabbi. Tafsiri hii nawahakikishia mngeingia makaburini Hakuna shekhe wa BAKWATA wala shekhe wa kisalaf angeweza kutafsiria tafsiri hii wa rabbil Kaaba, na nawahakikishia wote waliokuwa masalafi na waliokuwa watu maulidi wanaongopeana iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Tena kama muda wa kuisoma sura yenyewe hawana. Yauma alqiyama nitamwambia Allah, la tuadhibuni kwa madhambi yangu, usiniadhibu kwa madhambi yangu. Nikimsomea iqra bismi rabbika alladhi khalaq, nafanya nini? Ananisameh. Menifahamu? Maarifatu rabbi fil asma, ili umjue Allah ni majina yake. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Allah aliyeumba aliyotengeneza. Soma ili umfahamu Allah. Bismi ma yu'rafu bihi dhatu shay, kumjua yule mwenye jina ni nani. Soma kwa jina la Allah, kwa jina la Mola wako, au iqra bismi rabbika, soma litaarifa rabbak. Soma jina Kiswahili ni jina. Qur'ani haitafsiriwi jina Kiswahili, la. Qur'ani inatafsiriwa kwa lugha ya kisayansi, kwa lugha kubwa, sio kwa lugha za kitoto. Iqra bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako. Soma kwa jina la Mola wako. Umenifahamu? Ndio maana nikawapa aya nne, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, mwiteni Allah. Hatuwezi kumwita mtu ambaye tumjui. Wakati tunamwita Allah tunamwita tunamjua, tumjui. Maadamu arafna rabbana, maana yake ni iqra bismi rabbik, soma ili umtambue nani? Allah. Inakuja nini? Inakuja iqra bismi rabbika alladhi khalaq, umjue kwamba Allah amefanya nini? Khalaqa, ametengeneza. Soma ili umjue Allah, khaliqu kulli shay, ametengeneza kila kitu. Angalia, khalaqa al-insana, amemtengeneza nini? Binadamu. Chukua mashekhe wa BAKWATA wa Sheikh Maulid, nini maana insan? Insan maana yake ni watakuongopea tena, watakuombea binadamu, mtu. Ya akhi, al-insan maana yake mtu, binadamu. Qur'ani haitafsiriwi kitoto namna hiyo. Angalia, isma, angalia nini maana insan? Insan, binadamu, tunatafsiri kwa lugha yao al-insan. Insan, binadamu. Binadamu ana majina mengi. Miongoni mwa majina ya binadamu ni nani? Ni insan, ibnu Adam, bashar. Mmenifahamu? Ana majina mengi binadamu. Mmenifahamu? Angalia al-insan. Al-insan katika lugha ya Kiarabu, al-insan katika lugha ya Kiarabu wanasema summiya al-insan likathrati an-nisyan. Ameitwa binadamu kwa sababu anasahau mara nyingi, mpaka kuna mtu anaweza taka msahau Allah. Kadhabuni ya akhi, aitafsiri hivyo. Insan hakuitwa insan kwa sababu likathrati an-nisyan, kwa sababu anasahau mara nyingi. Maana mpaka kuna mtu anaweza kumsahau Allah. La, isma al-insan min anasa, anasa yanis, analiwaza, yu'nasu, analiwaza. Binadamu ameitwa insan liannahu yahtaju almuanasa, anahitaji mtu wa kumliwaza, si ndio? Binadamu, nature ya binadamu anahitaji mtu wa kufanya nini? Wa kumliwaza. Nani anayemliwaza binadamu? President, mfalme au Arrabbul Alamin? Arrabbul Alamin ndio anayemliwaza binadamu kwa kumwambia yahabu liman yashau dhukur, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur wa yaj'alu liman yashau aqima yarzuqu liman yashau wa yaqdir. Allah ndo anatoa riziki, la tahzanu, msihuzunike. Allah ndio qul ya ibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah. Allah ndiye anayemliwaza nani? Binadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kamtengeneza mwenyewe, na sio tu kumtengeneza mwenyewe, akasema vipi? Ala ya'lam man khalaqa. Allah anafahamu viumbe alivyovitengeneza. Maadamu Allah anavifahamu viumbe alivyovitengeneza, yeye ndo anafanya nini? Ana jukumu la kuwaliwaza viumbe wake. Huwa al-insan summiya al-insan sio liannahu yukthiru an-nisyan, anasahau mara nyingi. Summiya insan liannahu yahtaju al-muanasa. Al-insan min anasa ya'nisu ins, menifahamu? Anahitaji maliwazo. Umenifahamu? Imeeleweka? Ndio, iqra bismi rabbika, soma umfahamu Allah ni nani. Allah ni nani? Khalaqa, alladhi khalaqa, Allah ambaye katengeneza, kamtengeneza. Khalaqa al-insan, kamtengeneza kiumbe ambaye anahitaji kufanya nini? Kuliwazwa. Angalia, khalaqa al-insana min alaq, khalaqa al-insana min alaqa, amemtengeneza binadamu kwa nini? Kwa alaqa. Waulize ulama misikitini, nini maana alaqa? Uongo watatu wanakuongopea tena. Amemtengeneza binadamu kwa damu.
Hivi ukishaona Allah kamtengeneza binadamu kwa damu, mimi ndio nini? Damu ndio nini? Nini maana ya damu? Lima summiya adami, adami, Adam, lima adami? Adami manake damu, ile alif kwa lugha ya kizamani kwa wao, adami kwa wao, kipindi Allah mpa adami ile hamza adami ziada ya akhi, kama Uthman, adami alif ni ziada. Imeeleweka? Adam liannahu lahu dam, lahu alaqa. Nini maana alaqa? Ataalluqu, kama mtu arrajulu ghasala thawbahu wa allaqahu fi lhibal, mtu kafua nguo wa allaqahu fi lhibal, akaenda kutundika juu ya kamba. Kadhalika allaqa Allahu albashariya alinsaniya fi dunya, Allah lahu alaqa, lahu alaqa, fihi alaqa baina Allah wal insan. Menifahamu? Kuna kati ya Allah na mtu na bina viumbe na watumwa kuna alaqa. Falidhalika khalaqahu min alaq lialaqatuhuma, lialaqatihima, mahusiano kati ya Adam na nani? Kati ya Adam na Allah, alaqa, mahusiano. Kwa Allah amemtengeneza binadamu wakiwa wana mahusiano, khalaqahu min alaqa lialaqatihima, kwa ajili ya mahusiano kati ya Allah na nani? Na mtumwa wake Adam, ndio alaqa. Khalaqa al-insana min alaqa. Soma Muhammad kwa ajili kusoma ili umfahamu Allah ambaye kama kamtengeneza binadamu min alaqa, kamtengeneza binadamu kutokana na nini? Na mahusiano yao. Mahusiano kati ya Adam na Allah, binadamu na Allah yanasimamiwa na nini? Na Qur'an al-Karim. Ndio maana Qur'an al-Karim ni mithaq, ni urwa, ni mshipa wa damu. Qur'an ni kama vile mshipa wa damu, ili binadamu awe hai anahitaji nini? Anahitaji Qur'an al-Karim. Umeelewa? Umeelewa ya ikhwan? Tuweke tu hapa muda swala, tuweke kitu kidogo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.